Leo mimi nimefika hapa kwa sababu ya hii barabara. Mimi wakati ule nilikuja nikaenda hapa Nzoia, nyinyi watu wa hapa mkaniambia, bwana mkubwa, ukipata nafasi, Mungu akikubariki ukuwe rais, utuwekee hii barabara lami. Ni hivyo ama sivyo? Ni hivyo ama sivyo? Leo mimi nimefika hapa kuanzisha hii barabara ya kutoka hapa Bukembe kwenda Nzoia mpaka Mutomolo. Mutomolo hapo. Sasa sikizeni, na mimi nimemwambia huyu contractor ya kwamba mimi nataka hiyo barabara ya kwenda mpaka Mutomolo. Mimi narudi hapa mwezi wa 10, lakini awe amemaliza kufikia mwezi wa 12, hii barabara iwe inapitika na lami. Nampatia miezi 7 peke yake afanye hii kazi. Mnasema tuendelee ama tuendelee bana? Tuendelee ama tuendelee? Na sio hii barabara peke yake. Mimi pia nimemwambia huyu contractor aende ajenge barabara ingine inaenda kwa kisiwa pale kwa Polytechnic. Kuna barabara pia mliniuliza nijenge yenye inaenda mpaka Polytechnic yetu ya Sang'alo. Hizo barabara zote nimeweka pesa shilingi bilioni 3 iko hapo. Shilingi bilioni 3 ya kutengeneza hii barabara yenu. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na hii sio barabara peke yake tunajenga hapa Bungoma. Bungoma tunajenga kilomita 212 mpya in this Bungoma County. Tumewapatia bilioni 15 ya kujenga barabara zenu, kwa sababu mimi niliwaambia watu wa Bungoma, hamutabaguliwa tena. Ile siasa ya zamani ya wengine kufaidika, wengine kupata maendeleo na wengine wanawachwa nyuma, hiyo ni siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya umaskini. Niliwaambia tutamalizana nayo. Kila sehemu ya Kenya itapata haki yake ya maendeleo, na ndio sababu hiyo watu wa Bungoma leo wako na bilioni 15 ya kujenga barabara zao kilomita 212. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na mimi nitarudi hapa mwezi ujao kwa sababu niko na barabara nyingi ambazo tayari nimepatiana kandarasi, ili tuhakikishe ya kwamba wakati tunajenga sehemu zingine za Kenya, hii Bungoma isiwachwe nyuma tena. Imewachwa nyuma miaka nyingi, na ndio nimesema tutamalizana na siasa ya ubaguzi. Tunataka Kenya iwe Kenya moja, Wakenya wote ni sawa mbele ya katiba na mbele ya Mwenyezi Mungu. Bungoma hoye! Bungoma hoye!